Huruma na kutengeneza presha kwa waamuzi. Waamuzi wajione wanakosea, waanze kufikiria tofauti. Ukweli ni kwamba mpaka raundi hii ya 4, raundi ya 5, waamuzi wamefanya kazi yao ipasavyo. Kama yapo makosa ni madogo sana ya kibinadamu ambayo hayajapelekea athari yoyote ya mchezo, lakini kazi yao wanaifanya ipasavyo. Na mimi niseme kila mtu ajikite kwenye kutengeneza timu yake, tuache kutafuta sababu za pembeni. Kila mtu ajikite kwenye kutengeneza timu yake iwe bora. Nimsikia hata mwalimu wa Dodoma Jiji naye eti analalamika eti tunafanya kazi kubwa, sijui tunafanya fanyaje. Huyo mwalimu amecheza mechi 4, ameshinda mechi moja. Alafu unakuja kulalamika eti Simba Sports Club amekudhulumu. Wewe ungekuwa bora ungetoka sare na Fountain Gate, ungefungwa sijui na Mashujaa sijui na kitu gani. Kwa hiyo watu waache kutafuta visingizio. Na kwa Simba hii watu watasingizia. Yaani kuna mechi, kuna mwalimu atakuja kumsingizia mkewe. Nawaambia mama yangu,
Mkewe tena semaje?
Hiyo kaingiaje hapo?
Kivipi hapo sasa?
si watakuja kukosa sababu.
Yaani kote mpaka kufika kwa mke.
Najua bana mke wangu bana nilimtumia hela kusema kama kapata, ndio maana nimefungwa hii leo. Sababu binadamu, visingizio, malalamiko, hiyo ni Simba Sports Club.
Singizio.
Kwa hiyo watu wajikite kwenye kufanya kazi. Watu waangalie mapungufu yao kiufundi yako wapi, warekebishe, wasitafute sababu nyingine za nje. Haya, mechi ya Simba umezulumiwa, ehe, hizo nyingine umepataje sare 3? Sijui mnanielewa. Unakuja kuangalia kwamba kumbe mtu timu yake tu mbovu. Sasa amekutana na Simba Sports Club, amechezea pumzi ya moto, anaamua kuja kusingizia. Na yote hiyo ni kutaka kunajis ushindi wa Simba Sports Club. Na mimi niwaambie tu mwaka huu watatupaka matope wanavyoweza, lakini kazi yetu sisi ni kushinda, na insha Allah tutashinda na hatutamwacha mtu salama.
Semaje kituo kinachofuata?
Kituo kinachofuata ni Coastal Union tarehe 4 ya mwezi wa 10 katika uwanja wetu wa KMC Ghetto pale.
Uwanja wenu.
Yeah! Ghetto pale KMC. Na of course nao ni mechi ngumu, tutakuja kuizungumzia vizuri kwa mapana yake hapo baadaye. Na baada hapo malengo yetu itakuwa ni kwenda kupata ushindi katika mchezo huo, kwa sababu utakuwa ndio mchezo wa 5, na malengo yetu tumeyagawa kotale. Yani mechi 5 5 mpaka 30 inshallah.
Za kwanza.
Kwa hiyo tunakwenda kumalizia mechi ya 5 dhidi ya Coast, tupate ushindi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Baada hapo tuanze kujiandaa na mechi ambazo ziko mbele yetu.
Tia maneno kidogo kuhusiana na man of the match Dibra Mavambo Fernandes.
Dibra Fernandes Mavambo amechelewa tu kupewa tuzo. Ya, kwa sababu mechi zote 4 ambazo tumecheza Dibra Fernandes Mavambo ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Hakuna siku ambayo Mavambo amecheza vibaya hata siku moja. Dibra ndio yule binadamu ambaye hajawahi kuamka vibaya. Kuna hiyo excuse kwamba
Siku mbaya kazini.
Dibra hana siku mbaya kazini. Dibra Mavambo yeye kila siku kwake mambo ni muswano. Kwa hiyo mechi ya jana amepewa tuzo ya mchezaji bora. Sisi kwetu kama Simba hizi tuzo tunazichukulia kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu inatoa ishara ya kwamba bwana, unajua hii airport hapa mwaka msimu uliopita tukipitaga hapa kuna madriver taxi wanatushambulia sana. Sasa hivi siwaoni.
Umezungukwa kabisa, watu wamekuzunguka kupongeza.
Unakumbuka ile ya kuagiza samaki?
Wametota vibaya mno. Wametulia kama nani, kama umwagiwa maji. Au kama wako jando, unajua jando na kelele.
Kimya kimya.
Kimya kimya. Wametulia, hii ndio Simba, na tutawanyamazisha wote na kuhakikishia.
Ubaya ubwela.
Tutawanyamazisha wote. Bado hii ndio kwanza mechi ya 4, na kuhakikishia tutapita nafasi hapa, yani hapa baada ya 6 7 hakuna jezi utaona nyingine inavaliwa Tanzania hapa zaidi ya Simba Sports Club ama timu ya taifa ya Tanzania. Na ubaya ubwela interpractical ukianza kufanya kazi tunakoelekea Oktoba haiko mbali baba.
Ubaya ubwela unaofuata.
Kwa hiyo sisi tuzo hizi kusema kweli tumewanyamazisha. Wana kelele hawa madriver taxi hapa airport. Wanashambuliaga vibaya. Hizi kimya.
Kimya.
Tumewakata kilimilimi.
Semaji, mna clean sheet mpaka sasa hivi.
Alhamdulillah, Musa Pinpin Kamara Spiderman anaendelea kufanya maajabu yake. Cha nne hajafungwa, ni jambo la kumpongeza kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini sio peke yake, ni kazi ya timu nzima, hasa eneo la ulinzi kwa maana ya backline. Ukitazama namna, najua kuna kitu kimoja watu hawajakiona hivi sasa, kuna ubora mkubwa sana ameongezeka Che Malone Fondoh, ndio ambao unamfanya hata Musa Kamara awe salama mpaka hii leo. Lakini combination ya Che Malone na Hamza imejipa sana kusema kweli. Wametengeneza ukuta wa maana kweli kweli, ni ukuta wa Yeriko uliochanganyikana na ukuta wa Ngome Kongwe na kutengeneza ukuta wa Berlin.
Mazito hapo.
Ni Simba Sports hiyo. Kwa hiyo inapelekea inakuwa ni ngumu kufungwa kusema kweli, na vijana hawa wanaendelea kuboresha ubora wao kila siku. Imani yetu ni kwamba tutacheza michezo mingi zaidi bila kuruhusu bao, lakini hata kama tutaruhusu bao na tutashinda huo mchezo, isiwe issue sana kwa wana Simba. Yes.